Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Elizabeth Njau na karibu. Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu, George Simbachawene ameomba ushirikiano kwa jamii ili kukomesha swala la matumizi ya bangi kwa kulizungumzia hadharani na kutoa elimu. Waziri Simbachawene amesema baada ya mafanikio makubwa yaliyofanywa na taasisi ya kuzuia na kudhibiti madawa ya kulevya hasa viwandani, kimbilio kubwa la watumiaji wa madawa ya kulevya hapa nchini limeenda kwenye madawa yaliyolimwa kama vile bangi ambayo yanatishia amani ya nchi hii.
Nitoe rai, sisi kama viongozi pamoja na kushirikiana na taasisi iliyopewa jukumu hilo, lakini viongozi wa dini, taasisi zisizo za serikali, tushirikiane katika kukomesha matumizi ya madawa ya kulevya. Si ajabu kwa kweli kwa sasa ukajikuta pengine matumizi ya madawa haya yanafanywa pengine hata na watu wenye nafasi kubwa. Hali hii ikiendelea, tutakuwa na taifa gani kesho? Na mimi Mheshimiwa Spika, nimeamua leo kuzima ukimya kwa sababu kwa kiasi fulani naifahamu hali hii. Hali si nzuri. Nitoe rai kwa wadau wote na hasa sisi viongozi kuhakikisha kwamba tunalizungumza jambo hili hadharani.
Na waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa amesema wamekuja na mwarobaini wa kudhibiti mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Waziri Bashungwa amebainisha miongoni mwa mikakati hiyo ni kuwafanyia tathmini ya ufanisi viongozi wa halmashauri juu ya utoaji na urejeshaji wa mikopo hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha mikopo hii inasimamiwa kwa ufanisi. Moja ya mikakati iliyowekwa ni kuweka kigezo cha utoaji wa mikopo, usimamizi wa matumizi ya mikopo hiyo pamoja na marejesho kuwa sehemu ya kuwapima wakurugenzi wa halmashauri, ambayo itafanyika kila robo mwaka na tathmini ya kina itafanyika mwisho wa mwaka. Mkakati mwingine ni matumizi ya mfumo wa kielektroniki utakaosaidia kuondoa changamoto katika ukopeshaji, usimamizi na urejeshaji wa mikopo. Hivyo itakuwa ni kazi ya wakurugenzi kuhakikisha mfumo unatumika ipasavyo na kuongeza na ufanisi.
Arusha. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Arusha, Justin Masejo, amesema katika kuhakikisha sikukuu ya Pasaka inasherehekewa kwa amani na utulivu, Jeshi la Polisi mkoani humo limejipanga vyema kuimarisha ulinzi maeneo yote, hususani nyumba za ibada, kumbi za starehe, ambapo askari watakuwa katika doria za miguu, mbwa pamoja na magari. Kamanda Masejo amebainisha hayo wakati akitoa taarifa kwa vyombo vya habari hii leo Aprili 14 mwaka huu, na ametoa wito kwa viongozi wa dini kuendelea kukemea maovu kwa waumini kupitia nyumba za ibada ili kujenga jamii iliyostaarabika. Dar es Salaam. Jeshi la Polisi kupitia operesheni maalum ya pamoja iliyofanyika katika mikoa mitano ya Temeke, Kinondoni, Ilala, Pwani na Rufiji limewakamata jumla ya watuhumiwa wapatao 632 wa makosa mbalimbali ya kijinai na usalama barabarani, silaha 5 za moto, risasi 53 pamoja na magari 9 na pikipiki 65 za wizi. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu operesheni hiyo, kamanda wa polisi kanda maalum ya jiji hilo Jumanne Muliro amesema hatua hiyo ni matunda yanayotokana na ushirikiano pamoja kuhakikisha hali ya usalama inaimarika katika mikoa hiyo ya kipolisi sambamba na kupambana na makosa ya unyang'anyi kwa kutumia silaha na usafirishaji wa madawa za kulevya. Huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari nyingine kamili, msikilizaji, usiache kusikiliza ifikapo saa 12:30 za jioni. Mimi ni Elizabeth Njoni na kusihi msikilizaji, endelea kusikiliza Kili FM Radio kwa maendeleo ya kanda kaskazini na dunia kwa ujumla.